Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha Amana ya Kiislamu katika awamu yetu ya pili, ambapo kwamba leo tunaelezea kuhusiana na utukufu wa usiku wa cheo au usiku wa Lailatul Qadri. Kama namna tulivyoashiria ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoutukuza usiku kama ule, na kila mu'min anajitahidi, anajipinda, anafanya bidii ili aweze kupatikaniwa katika usiku wa cheo wakati anapofanya ibada zake. Tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaleta malaika wake, kisha malaika kama wale wanatembea katika ardhi wakiwaangalia waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambao kwamba wamesimama katika usiku kama ule wakifanya ibada. Kisha usiku kama ule wengine wakautafsiri vibaya. Zamani watu walikuwa wakiambiwa kwamba ati usiku wa Lailatul Qadri basi huwa ni nyota ambayo kwamba inakuja, alafu ukiwa unaiona inapita tishwa, nyota kama ile inapita, alafu asema yeye nimepata usiku wa Lailatul Qadri. La hasha, hakuna cha nyota wala mtoto wa nyota, bali usiku kama ule ni usiku ambao kwamba umetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaleta malaika wake, kisha Mwenyezi Mungu anasema salamun hiya hatta matla'il fajri, unapata amani mpaka itakapotokezea alfajiri. Kwa hivyo inapoingia tu usiku kuanzia saa 1 saa 2 tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa malaika wake, anawatuma malaika wake, wanaanza kutembea wakiangalia watu ambao kwamba wanafanya ibada. Usipitwe wala nafasi hii usiiwache, jibidiishe, usilale ukang'orota mpaka asubuhi, kwa sababu kuna watu wengine wao, yeye akishamaliza tu kuswali swala ya ishai, akiswali tarawih anapiga usingizi, daku linampita, swala ya alfajiri inampita, akiamka jua linatoka, anapigwa na jua mpaka la kwenye meno. We utakuwa unatafuta nini? Ramadhani yako umeipamba kwa kitu gani? Lazima Ramadhani uipambe kwa maandalizi mazuri. Lazima Ramadhani uipambe kwa mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika kumi la mwisho. Hebu angalia wewe, mbona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameweka kwamba iwe katika kumi la mwisho Lailatul Qadri? Alikuwa na uwezo wa kuweka katika kumi la kwanza, kwa sababu akitambua kwamba huyu mwanadamu ni mtu ambaye kwamba anapenda kuchoka haraka. Sisi tunapenda kuchoka haraka tunapofanya mambo yetu, tukifanya tu siku ya kwanza ya pili, tayari mwanadamu ashachoka, tayari mwanadamu hajiwezi, ashalemewa. Lakini Mwenyezi Mungu anatupatia sisi mtihani kwamba Lailatul Qadri itakuja siku zile za mwisho. Kisha katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuashiria kwamba Lailatul Qadri huja katika zile siku za odd numbers, siku za witri. Ni siku gani za witri? Siku 21, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27 na vile vile usiku wa 29. Lailatul Qadri kuna matumaini makubwa ikapatikaniwa katika hizi siku za witri. Yani mfano ikiwa leo ni usiku, leo ni 20 mathalan saa 1 usiku kuamkia 21, basi ule usiku wa 21 ndio huenda Lailatul Qadri ikapatikaniwa. Na iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoashiria kwamba vile vile kwamba usiku wa Lailatul Qadri mara nyingi pia huja tarehe 27, ambao kwamba bado ni katika zile witri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba tujitahidi zile siku 10 za mwisho zote tufanye ibada, kwa sababu huwezi kujua ni usiku gani ambao kwamba utapatikaniwa usiku wa Lailatul Qadri. Usitegee, kwa sababu kuna watu wao utegea kwamba leo 21 leo nitaenda kuswali msikitini, nitalala msikitini, mimi nifanye tahajjud. La hasha, bali siku zote fanya bidii, jipinde ndio upate huu usiku wa cheo, usiku muhimu sana, usiku ambao kwamba una thawabu zake yani hazina kifani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye mwenye kuilipa saumu kama ile. Thawabu zake hakuna ambaye kwamba wala hazijawekewa limit kwamba utalipwa kiasi fulani. Mwenyezi Mungu atakupatia thawabu ambazo kwamba hazina kifani. Kisha ukiangalia sura kama hii, utukufu wa wenye hekima na kuichambua sura kama hii, wanasema kwamba sura hii Suratul Qadri Iko na maneno 30. Ukisoma inna anzalnahu fi lailati alqadri mpaka mwisho utapata maneno yake ni 30. Na maneno 30 ni sawasawa na juzuu 30. Qur'ani iko na juzuu 30. Yani juzuu ni parts. Zile juzuu zile ni parts. Iko na parts 30. Kisha wanasema sasa ukiangalia herufi zake Suratul Qadri iko na herufi 114. Ni sawasawa na sura 114. Qur'ani iko na sura 114. Na hii Suratul Qadri herufi zake ni 114. Angalia utukufu watu wa namna walivyochambua akaona utukufu wa hii sura, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiteremsha. Kisha vile vile wanasema kwamba ukiangalia neno la 5, neno la 10 na neno la 12, ukiangalia neno la 5 ambao kwamba ni nambari 5, neno la 10 ambalo kwamba ni nambari 10 na neno nambari 12 ambao kwamba ni neno la 12, ukichanganya 5 ukiongeza 10 ukiongeza 12 utapata inakuja 27. Wakasema vile vile imeangukia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Lailatul Qadri huenda sana sana ikapatikaniwa usiku wa 27. Hebu angalia utukufu wa Lailatul Qadri, angalia utukufu wa Suratul Qadri, angalia utukufu wa Ramadhan, angalia utukufu wa siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ni mimi na wewe tujipinde, tusilemae, tusilale, tusiwe wale watu ambao kwamba sisi tukishakula tunakula ndi tunajaza tumbo mpaka hata swala za tarawih zinatupita. Tukilala tunalala flat kama vile mapipa ya petroli. Ukiamka ni alfajiri. Alfajiri pia wengine hatuswali. Ni faida gani ambayo kwamba, ni hasara gani ambayo kwamba tunaipata? Hiyo ni hasara kubwa sana. Wewe umeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha mwezi wa Ramadhan, mwezi kama ule unatoka ile hali hujapata msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi tena utamwomba msamaha? Ambapo kwamba hii ni fursa dhahabia, golden chance ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabariki waja wake, anawasamehe waja wake bighairi hisab, bila hailin, bila kizuizi chochote. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, utapata watu ambao kwamba yeye anafunga lakini hajui funga yake ndani yake kuna nini. Yeye anafunga tu kule kutokula na kutokunywa, akaona kwamba yeye yuko safe. Hauko safe. Lazima uipambe saumu yako, uipambe kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lazima ujipinde, ujitolee. Ni sawa sawa wewe umejitoa mhanga, unaenda sehemu ambayo kwamba haina maji, sehemu ambayo kwamba jua ni kali, sehemu ambayo kwamba hakuna chakula, kisha wewe una survive katika sehemu kama ile. Unatembea mwendo mrefu, kilomita nyingi sana. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho unakitafuta, lakini kama kile wewe hukipati, lakini mwisho ukikipata, sasa ndio roho yako itatulia, roho yako itapata utulivu, roho yako itapata amani, roho yako itapata heri, roho yako itapata baraka zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusilalie masikio ndugu zangu Waislamu, tusilalie masikio ndugu zangu watazamaji, kwa sababu huu ndio usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza sana. Hebu fikiria wewe yule ambaye kwamba atapatikaniwa katika usiku kama huu, kama namna tulivyotangulia kusema, sisi wanadamu katika kipindi tulichonacho, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba umri wetu sisi ummati Muhammad ni kati ya miaka 60 kwenda sana mpaka 65 pale. Sasa wewe ukifikisha miaka 70, umri ambao kwamba tuko nao, ukifikisha miaka 70, 80, hiyo ni bonus umepewa. Sasa ikiwa sisi hatuwezi kufikisha miaka hiyo kwa sababu roho zetu zitakwenda kukatika, tufariki, lakini unapoupata usiku wa Lailatul Qadri, we ni sawasawa umefanya ibada miaka 83 na miezi 4. Kwa hivyo tujipinde inshallah. Hatutaweza kuendelea kwa sababu ya muda.
Ninawasalimu nyote na kuwatakia Ramadhan Karim wa saum maqbul. Tukutane kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.